There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Pole kwanza kidogo, furaha imekuzidi mpaka kidogo mafua yamepanda.
Yaani mpaka nimeumwa, furaha ya jana mpaka imesababisha leo nimeumwa. Chezea sana vumbi jana. Kwa hiyo leo mafua kidogo yanasumbua sumbua.
Kubwa ni Pira Pantev limesababisha yote haya.
Pila Niko Pantev, pila biliani, pila manda, pila yakuza, pila matatu. Ndo habari ya mjini sasa hivi.
Ni Mixx by Yas.
Mixx by Yas. Kwa hiyo ile ngoma ile kuna watu walikuwa wanajishaua shaua hapa, wanadai walikuwa na uwezo wa kuifundisha nini Simba. Umeelewa? Vigezo wanavyo vya kuifundisha Simba. Sasa aende akafundishe timu yake.
Unamzungumzia Ali Shabani Kamwe.
Na yule mdomo wake ndio unaowaponza watu wa Yanga. Yanga hawajaelewa watu. Kinachowaponza Yanga ni mdomo wa Ally Kamwe na injinia rais wao. Yaani msimu huu yani dua zetu sisi zinaendelea kuwa mbaya tu. Hata makundi hatutaki waingie kwa sababu ya midomo yao, wamezidi kuwa midomo. Yaani mtu na rais wake midomo imekuwa mikali sana. Sasa sisi tunawanyamazisha, sisi tuna prove kwa vitendo. Kwa hiyo kazi wanayo. Kazi wanayo Jumamosi.
Ally Kamwe aliomba kazi kwamba ana vigezo vya kuifundisha Simba baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka. Wewe unatuma ujumbe gani sasa hivi? Kule kwao tayari wamefukuza kocha.
Na yeye ndo alosema kwamba mwalimu wetu hatofika hata kwenye kutiki Oktoba afiki tarehe 29.
Lakini mambo
Sasa wakwao mambo yamegeuka, wakwao ndo amefanya ameondoka. Sasa vile vigezo si anavyo vigezo, aende sasa aichukue timu.
afundishe.
Aichukue timu yao afundishe. Umeelewa? Ndio maana unaambiwa usine, wazigua wanakuambia usinene ukamala. Yaani usiongee ukamaliza. Sasa yeye ameongea mpaka amepitiliza, amemaliza. Umeelewa bwana? Na wanadai wanatunyatia sisi kimya kimya, kwa mujibu wa rais wake. Anainyatia Simba kimya kimya. Sasa yeye aendelee kuinyatia Simba, anyatiwi.
Inapepea.
Yaani Simba hiyo inapepea.
Jibi, tuje sasa kiufundi kabisa tuizungumzie Pira Pantev la hapo jana. Tumeangalia kwanza kikosi ambacho alichagua kwanza nacho Pantev, wengi mashabiki hawakukiamini, wanashangaa wanamuona pale Wilson Nangu anaanza, maneno kidogo yakawa ni mengi, lakini Pantev akaonyesha kile kitu ambacho amekifanya. First 11 iliyoanza tuizungumze na performance kwanza, dakika 45 za kwanza zilikuwaje?
Unajua mwalimu wetu ni developer. Sawa eh? Mwalimu wetu sisi ni developer, ni mwalimu ambaye anaendeleza vipaji vya nini? Vya wachezaji, si umeelewa? Na walimu wa design hii huwa mara nyingi hawana uoga. Sawa, walimu kama hawa kina Klopp hawa, ndio walimu kina Thomas Tuchel, sawa, ndio walimu wenye design kama hii, ni madeveloper hawa. Sio mautilizer, ni walimu ambao wanapenda kutumia wachezaji ambao tayari washafika katika haya maximum nini? Maximum peak. Yeye huwa anapenda kukuza vipaji. Sawa, amemwangalia Wilson Nangu, ameona kabisa kwamba huyu ana kitu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio maana amefanya nini? Amemwanzisha. Kama angalia Morris Abraham, amemwangalia Joshua Mutale, sawa, kaona kabisa hao wana kitu. Sawa, ndio maana ameanza nini? Ameanza nao. Na mwisho wa siku amekuja wametoa kitu. Wewe ulitegemea kama Wilson Nangu atakuja kufunga goli tangu maisha yake yaanze katika ndio mechi ya kwanza kucheza mechi ya klabu bingwa na ndio anafunga goli.
Na yeye mwenyewe umemsikia akizungumza
Yaani yule dogo alikuwa na furaha moja ya ajabu sana jana katika viumbe ambavyo jana duniani viumbe vilivyokuwa na furaha iliyopitiliza jana na Wilson Nangu.
Wilson Nangu.
Kwa hiyo mwalimu ame prove kwamba ame prove wrong sawa kwa mwalimu wetu aliondoka, kwamba mwalimu wetu alikuwa na tabia ya kuwa vipaji vya nini vya wachezaji. Hata huyu Morris Abraham alikuwa mtumii, Joshua Mutale alikuwa mtumii, Wilson Nangu alikuwa mtumii, Mligo alikuwa mtumii. Lakini mwisho wa siku leo umeona mwalimu amekuja ametumia wachezaji wote. Yaani timu nzima ya wachezaji anafanya nini? Ameitumia na ameenda ametupa kitu. Na timu umeona kabisa inavyo flow.
Hii ina maana kwamba mmepata meneja ambaye yuko tayari kuriski kuamini wachezaji, tofauti na unavyozungumza kwa Fadlu, alikuwa na uoga wa kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao alikuwa haamini kwenye uwezo wao.
Sio kuriski tu, ni utaalamu. Umeelewa eh? Kwa sababu mtu mtaalamu, sawa, na ndio maana ujamaa akaitwa manager. Na ndio maana watu tuliwaambia huyu sio kocha, huyu ni manager. Na manager Cheo ni kikubwa kuliko nini? Kuliko coach.
Kocha
Manager ina maana ana vitu vyote, masuala ya psychology, masuala ya nini, kila kitu yeye anacho hapa, anacho kichwani, kukuza vipaji, maendelezo ya mipira ya vijana, vyote amefanya nini? Amesomea yule jamaa, anajua. Na ndio maana akaamua apewe nini? Apewe manager. Si umeelewa? Lakini watu waliongea mengi, kila mtu aliongea la kwake, hana vigezo, sio ana nini. Sasa haya hana vigezo, aliokaa kwenye touchline jana ni nani?
ni kocha Pantev.
Yaani ndio ujue kwamba kuna watu yani wana tabia za kishangingi shangingi, yani kuongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo. No data, no right to speak. Yaani siku zote wazungu wanakuambia hiyo. Lakini mwisho wa siku umeona jana mwalimu alikuwepo, yeye ndo kakaa kwenye benchi na yeye ndo amesimamia timu yake na yeye ndo kapanga kikosi. Goli tatu yule mwamba mikono iko nyuma. Yaani ashangilii.
Shangilie.
Anaojua anakuambia bado, yani sijalizika, sijaona. Yaani kule ninakotaka mimi Simba iwe bado. Yaani wachezaji wangu bado naendelea kuwatengeneza. Sasa wewe mwalimu ni mwalimu wa aina gani?
Performance ndo nataka nije hapo. Mashabiki wa Simba jana mmeiona ile Simba ambayo mlikuwa mnauhitaji, lakini mwalimu anakuja anazungumza na kusema kwamba yeye bado hajafurahishwa na kile ambacho kimetokea. Hii ina maana gani kwenu Simba msimu huu?
Ina maana yeye mwenyewe anajua na target zake. Sababu anajua aina ya mpira anaofanya nini, anaocheza, anajua mpira anaotaka Simba icheze, na anajua ukubwa wa Simba, na anajua aina za timu ambazo tutakutana nazo mbele, na ndio maana anakwambia bado hajafurahishwa. Yaani wale walitakiwa wacheze kuanzia 6, 7 kwenda mbele. Na hiyo ndio kawaida ya Simba. Kwa hiyo Simba kila anavyozidi kwenda mbele, Simba inazidi kudevelop. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mwalimu amesema vile, kwa sababu yeye anaelewa target yake na ufundishaji wake na ujuzi wake na aina ya wachezaji alivyoangalia, akaona kabisa nyinyi mna uwezo zaidi ya hapa. Ina maana bado hamjafikia hata 50%. Si umeelewa? Kwa sababu bado kuna wachezaji hawajatumika, kina Bajaber hawajatumika, kina Neo Maema bado hawajaonyesha. Maema ninayemjua mimi bado hata 40% hajafika. Si umeelewa? Jonathan Sowah ninayemjua mimi hata 50% bado hajafika. Kibu ninayemjua mimi ndo kwanza jana 50%.
Gari likawaka kidogo.
Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ndio maana yeye anazungumza hivyo, anajua kwa sababu anajua ukubwa wa Simba na anajua aina ya wachezaji waliokuwa nao na ukubwa wake, kwa sababu wote wamewafuatilia na wanawafahamu vizuri. Na pale ndo hajawasajili yeye, akisajili yeye inakuwaje?
Hatari.
Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambiaga wana Simba siku zote tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini, tusipekue.
Tukizungumzia Simba ya kipindi cha nyuma kidogo ambacho kimepita, ilikuwa ni akikosekana mchezaji mmoja kwenye kikosi timu ina struggle. Kuna kipindi ilikuwa akikosekana Chama timu inaanza kutafutana, lakini sasa hivi tunaishuhudia Simba ya utofauti ambayo Pilipili Kamara hayupo golini, no problem. Steve ajaingia Mukwala kucheza, hakuna shida. Hii ina maana gani? Kagoma anaanzia benchi. Hii ina maana gani? Hii ni Simba aina gani? Bibi.
Yaani timu ya jana no Kamara, no problem. Si umeelewa eh? No Karabu, no problem. Si umeelewa eh? No Jonathan Sowah, no problem. No Mukwala, no problem. Si umeelewa? No Kagoma, no problem. Yaani hata kama Mpanzu angetoka jana, hakuna shida. Ndio Simba ya sasa hivi. Ndio maana niliwaambia wana Simba, tunaenda kutengeneza timu. Sio tumtengeneze mchezaji mmoja, yaani awe anajifanya yeye anaiweka Simba mabegani, siku akiamua tu anatulingia. Si tunaenda kutengeneza timu. Umeelewa eh? Kwa sababu sasa hivi kuna hujuma nyingi. Sasa mkimtegemea mchezaji mmoja au wawili ndio wanaibeba timu. Kuhujumiwa inakuwa ni rahisi. Watu wanamtafuta tu mchezaji, wanampa hela, biashara imefanya nini, imekwisha. Ndio kipindi kile Chama na Miquissone. Si umeelewa? Lakini Simba ya sasa hivi, yaani utakayemtoa ni unaweza kusema afadhali abaki yule kuliko huyu anayeingia.
Anaingia.
Leo Jinchazi au wewe uliamini kama Jinchazi au atafanywa sabu jana? Anatoka Jinchazi au anaingia Morris Abraham, moto ndo unazidi kuwaka. Si umeelewa? Anatoka Neo Maema anaingia Kibu, moto ndo unazidi kuwaka. Anatoka Nabi Kamara anaingia nani? Kagoma. Yaani ndo kwanza timu inazidi kutulia. Yaani ndo Simba tuliokuwa tunaitaka sisi.
Ndio Simba.
Ameumia bwana mdogo, timu inaenda ligi ya mabingwa. Yaani uwezo huo tunao.
Jeuri Simba mnayo sasa hivi.
Kikosi kinajieleza. Umeelewa bwana? Lakini wenzetu huku upande wa pili huku, hivyo mtoe Diarra pale. Hada kanani?
Yuko goalkeeper Msheri, Abtwaru Msheri.
Msheli. Akiumiaga tu utakuta wote jukwaa zima wameshika vichwa namna hii. Mpaka Diarra ainuke tu utaona wanaanza kushangilia. Lakini Simba Kamara kaumia, watu wanapiga makofi.
Yuko
Yupo Yakubu. Yaani anatoka Gine 1 anakuja Tanzania 1. Hii ndio Simba. Umeelewa?
Tumzungumzie Kibu Dennis ambaye watu wengi kuna muda inafikia mashabiki wa Simba ni kama hawamuelewi hivi, lakini inapokuja swala la michuano ya kimataifa ni kama Kibu mpya anazaliwa. Hapo jana magoli mawili kambani. Tuzungumzie performance yake na mwendelezo wake huu kwenye michuano ya kimataifa, Kibu Dennis.
Kibu Dennis sio mchezaji wa kawaida. Umeelewa? Sio mchezaji wa kawaida. Na hii commitment yake unajua imepatikana kwa sababu gani? Yaani Kibu Dennis namfananisha kama Fabrice Ngoma msimu wa mwaka jana.
Okay.
Fabrice Ngoma alianza kama kupotea. Dirisha lilivyopita akashukuru Mungu. Umeelewa? Sasa aina ya wachezaji waliokuja ndio walomtia moto Fabrice Ngoma. Akarudi kwenye ubora wake. Kwa nini? Alikuwa na commitment kubwa kwa sababu gani? Anajua nikifanya masiara hao waliokuwa chini wanaweza wakaja wakachukua nini?
Nafasi.
Wakachukua nafasi yangu. Si umeelewa? Na Kibu naye, si unaona anaanzia sabu. Sasa kile kitendo cha kumwanzisha sabu Kibu hapendi kukaa sabu. Kibu anataka awe regular starter player. Si umeelewa? Anaona udogo Mkwala mnani Mutale vipi huyu? Anataka kuchukua nafasi yangu. Alafu kuna Bajaber bado anamfikiria. Kwa anamfikiria Mutale, anamfikiria Bajaber. Kwa hiyo akiingia lazima akupe kitu. Ndio maana ukiwa na wachezaji bora 22 au 24 katika timu yako, wewe lazima uwe bingwa. Yaani wachezaji ambao viwango vinafanana, akitoka huyu anaingia huyu. Yaani mpira unakuwa ni ule ule. Lazima uchukue ubingwa kwa sababu commitment inakuwa high. Kila mtu anatoa kile kitu, anamwaga jasho lake kwa sababu anajua nikicheza tu namba spot nakaa bench, mwingine anachukua nafasi.
Mwingine anachukua.
Lakini leo mchezaji akiwa yeye ndo yeye tu. Yaani Baka akiamka Mwamnyeto atacheza mechi moja atanipisha. Jobu akiamka ajua Mwamnyeto. Umeelewa? Lakini leo Karabu anajua kuna Nangu, kuna Hamza. Ashapona na anaanza mazoezi. Kwa kila mtu anakuwa anafanya nini? Anajituma. Mligo leo anajua kuna Kamara, Nabi Kamara, Kilaka. Kagoma tayari ameshastuliwa. Kumbe huyu Kamara mpaka kwangu anakuja anacheza namba 6 ananiweka benchi. Kwa hiyo Kagoma alivyoingia umeona ile pasi ya goli la pili ile. Kagoma anapiga pasi kama zile. Ina maana kuna vitu wachezaji wanakuwa wanajua vinamboost. Yaani sajili bora inakuwa inatengeneza mchezaji mwingine aliyekuwepo katika timu awe bora. Na ndio maana mimi siku zote wanatoaga mifano iliyokuwa hai. Gari yako imezimika kwa sababu ya kukosa betri, betri imepungua nguvu. Ili uiboost ile gari, tafuta gari ambayo betri yake inakuwa inafanana na ile. Sio naenda kuchukua pikipiki uje kuboost betri ya gari, haiwezekani.
Unafeli yani.
Umeelewa eh? Yaani betri ya gari inabustiwa na gari mwenzie. Ndio sawa sawa na ile. Kibu amekuja kubustiwa na Mukwala pamoja na nani? Mutale na nani? Na Bajaber. Umeelewa hapo? Unapomzungumzia Jinja Zau amekuja kubustiwa na nani? Na Morris Abraham.
Anajua kizubaa tu.
Unapomzungumzia Mukwala amekuja kubustiwa na Suleiman Mwalimu, amekuja kubustiwa na nani? Na Jonathan Sowah. Si umeelewa? Mligo anabustiwa na nani? Na Kamara. Kamara huyo huyo anakwenda anamchallenge tena Kagoma. Umeona sasa hii? Kila mtu anamchallenge mwenzie, lazima upate timu iliyokuwa bora yenye high commitment.
Simba imesheheni
Simba imesheni. Kwa hiyo sasa hivi Simba ukitengeneza nafasi, tunaona Kibu jana, nafasi mbili goli mbili. Ndio tunataka sisi ile, ule ndio ukatili unaotakiwa kwenye klabu bingwa. Nafasi mbili goli mbili. Sasa wewe kwenye ligi yako kuendelea kuloga, Kibu asifunge, Kibu anaenda kufunga kimataifa, alafu ugenini.
kimataifa. Kitu gani hasa kimekufurahisha? Utofauti wa hii Simba ya Pantev pamoja na Simba ya Fadlu Davids ambao umeishuhudia hapo jana. Nini kimebadilika sana kwa Simba ya manager Pantev?
Kwanza quick defensing zone, wakati Simba ikipoteza mpira, si umeelewa eh? Katika defensing zone yetu huwa mpira unatafutwa haraka. Hicho kitu cha kwanza. Yaani Simba anapopoteza mpira ndani ya sekunde kadhaa tayari washafanya nini? Wameshaupata. Alafu nyingine quick attack. Simba anapofanya transition ya kuelekea kwenda kushambulia, sasa hivi wanaenda speed alafu kwa pasi zile za haraka. Alafu zile pasi za gusa achia zile ta, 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 ta. Yaani fast watu wanafanya nini? Wanaondoka. Yaani ule uharaka wa kupiga pasi. Yaani nimeivuta ile Gaborone. Nimeivuta na Simba. Sasa hivi mpira kama unataka kufanana.
Unataka kufanana.
Ina maana ni aina ya mpira anaofundisha nini? Anaofundisha huyu mwalimu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Simba ina spidi.
Wana spidi wakiwa na mpira, wana spidi wakipoteza mpira, na wana spidi wakiwa wanashambulia. Si umeelewa? Yaani wachezaji wakiwa hawana mpira wako spidi, hakuna kusimama. Na tukiwa tunashambulia tukiwa na mpira tuna spidi. Kwa hiyo ndio hatari. Alafu kingine nilichokiona mimi, yani Simba, yani mchezaji hatari ni afadhali yule mchezaji mwenye mpira kuliko asiyekuwa na mpira. Asiyekuwa na mpira ndo anakuwa hatari kuliko mwenye nini? Mwenye mpira. Alafu kuna kitu kama umekiangalia, magoli yote tuliyofunga, yani mchezaji anakuwa na option zaidi ya tatu.
Tatu.
Si umeelewa? Yaani Kibu Denis wakati anaenda kufunga ana option zaidi ya ngapi?
Ya tatu.
Zaidi ya tatu. Si umeelewa? Ana Morris Abraham yuko nyuma hapa. Yaani kama hata angempigia V angefunga. Umeelewa bwana? Lakini anatani anafanya nini? Anafunga. Jonathan Sowah wakati anaingia yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kufunga, anampa Kibu. Kibu bado alikuwa na uwezo wa kumpa tena Jonathan Sowah au Morris Abraham au Mpanzu. Kwa hiyo hii unaona kabisa kuna kitu kimetengenezwa. Hapo Simba sasa hivi wanacheza katika triangulation, pembe tatu. Umeelewa eh? Ukimnyang'anya mpira washafika watatu, wanakutai tutoke. Ndio Simba sasa hivi ilivyo.
Simba ya meneja Pantev.
Meneja Pantev.
Furaha ikiwa kwa upande wenu GB 64, tunazungumza kwa upande wa wenzenu, mambo ni magumu kweli kweli, na naona wameanza pia kuzungumza kwamba nyie mmekutana na timu dhaifu kuliko wao, wamekutana na timu ngumu zaidi. Hili unasemaje?
Ukanda wa mpira wa kusini unaeleweka, nchi zinazoongoza kwa mpira mkubwa. Sawa, ni Eswatini, Botswana, Namibia na South Africa na Angola. Hizo ndio sehemu ambazo ukanda mpira wake ni mkubwa. Sio Malawi. Malawi kila siku tunawagonga gonga. Kwani Simba mwaka jana, Simba si alikwenda Malawi na Mgunda. Tena Bata Bullets na wale nani Strikers, nani mkubwa? Bata Bullets ndio bingwa wa kihistoria Malawi. Lakini alichezea ngapi pale na Mgunda? Tuliwapiga chuma mbili pale pale Malawi, wakaja hapa wakacheza tena chuma mbili. Uwezo wa Yanga mdogo umeshuka.
Kwa shida ni wenyewe.
Ni aina, ni timu yao wenyewe, timu yao mbovu. Yaani kwa kifupi, hata yule mwalimu amemuonea tu. Aina ya timu, maingizo alioleta, maingizo aliokuja Yanga yameshindwa kuwabusti hawa wachezaji waliokuwepo ndani ya nini, ndani ya Yanga. Leo Pacome anastuliwa na nani?
Hana wa kumbusti.
Top scorer wa Simba msimu wa mwaka jana kwenye mashindano ya kimataifa ni Kibu Denis. Wewe umeona sasa hivi watu walioingia, Kibu Denis anapata nafasi kijinga jinga. Si anaanzia benchi.
Lazima wapambanie kombe.
Kwa lazima apambane. Lakini leo Pacome anastuliwa na nani? Hivi mchezaji gani wa Yanga useme kwamba anamweka benchi Pacome?
Hayo.
Yupo?
Sijamuona.
Hakuna.
Kwa shida ni timu yao.
Au kuna mchezaji gani tena akaletwa Yanga anakuja kumweka benchi Baka au Jobu? Yupo?
Bado.
Nani anamchallenge Israel Mwenda? Yaani Israel Mwenda na ule udogo aliokuwa nao eti ndio fullback wa kutumainiwa Yanga. Afadhali huku upande wa kushoto amekuja kuiba huku kwetu kidogo, yule anamchallenge Boka. Boka umemwona? Ameongeza jitihada. Sasa ilitakiwa hizi sajili zilizokuja. Yaani maana yake yule Pacome, sawa? Dombi alitakiwa amchallenge Pacome, amboost. Pacome akae nje, Dombi acheze. Koma yule acheze. Yaani wale waliokuja wote, yule Celestine Ecua alitakiwa amchallenge Pacome. Yule si namba 10. Angemchallenge Pacome, Pacome akae benchi kwa ajili ya yule mtoto. Sio, umeelewa? Nayo mapengo ameyazibaje? Fabrice Ngoma sisi pengo limezibwa. Vimekuja vyuma. Deborah Fernandez vimekuja vyuma. Kaja pale mtu mmoja anaitwa Hassan Kante. Si umeelewa? Leo nafasi ya Ateba imechukuliwa na Jonathan Sowah na mwalimu kaingia. Jinja Zao amekuja kuwa boosted na Neo Maema. Kahamishwa Jincha Zao anacheza sasa hivi winga kushoto au kulia, kiungo mshambuliaji. Namba 10 pale Neo Maema. Hivi kwa nini mchezaji akirudishwa akicheza tena pale kwa nini asiperform? Lakini leo Pacome La Azizi limezibwa na nani? Kuna mchezaji yoyote hapa wewe unayemuona anaweza akaziba pengo la Azizi?
Si wanahitaji muda
Zimepatikana faulo ngapi? Ndio sasa muda wasimfukuze mwalimu. Lakini kiuhalisia rhythm ya Yanga imepotea kwa sababu ya kumpoteza Aziz Ki. Rhythm ya Yanga imezuia na Elinda back four.
GB, kwa maana hii unaona wapi wapinzani wako ambao wao wametanguliwa mguu mmoja mbele kwenye hatua ya makundi, wanarejea nyumbani, unaona kuna nafasi yoyote wanaweza kufanya kitu?
Unajua mechi ya Yanga ni ngumu sana. Na ndio maana Simba sisi tukajitahidi tupate magoli mengi. Especially hizi mechi za raundi ya mwisho kuelekea kwenye makundi. Pale kuna hela ujue. Binadamu kwenye hela hafai. Si umeelewa?
Kila mtu anaitaka
Hata wewe na usichana wako wote sasa hivi likija libabu hapa lina mimvi, mingozi imekunjana kunjana, lakini akipaki V8 pale mapema sana.
mapema tu,
Mwenyewe unaenda pale.
natupa mic hapo
Unatupa mic unamwai babu. Si umeelewa? Au vijana wangapi wanaipata mishangazi kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ya pesa.
kwa sababu ya maokoto.
Sasa hawa vijana mechi hizi zinakuwa ngumu kwa sababu ya pesa. Tayari mtu anajua imebakia mechi, yani dakika 90 I'm going to get what.